Habari gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya Mwijaku. Moja ya video hiyo ambayo ameiposti kutoka nchini Katari. Ikumbukwe Mwijaku yupo nchini Katari na alienda na crew ya Wasafi Betting ikiongozwa na Diamond Platnumz na watu wengi kibao akiwemo Baba Levo, Uncle Sham, Mama Dangote na wengine kibao. Moja ya video hii hapa ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaanza kuizungumzia kama mdau huyu kupitia peji yake ya Udaku aliandika hivi: mnajua Mwijaku sio mzima, hata miguuni hajapaka mafuta, atakuja kupigwa nchi za watu. Akaweka emoji za kucheka. Muone ndugu yako, oh, muone ndugu yako. Hebu tuende tukatazame moja ya video hiyo ambayo mdau mmoja huyu amekuja na kuizungumzia. Na sisi tujionee alichokifanya Mwijaku huko nchini Katari. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Nikiripoti moja kwa moja, nikiripoti moja kwa moja kuelekea uwanjani. Hawa ni mashabiki kindakindaki, tunaelekea uwanjani na kukumbusha tu, hakikisha una beti kupitia Wasafi Bet ili uweze kuja Qatar kwa shilingi 2000. Na wakumbusha kupitia Wasafi Bet unaweza ukaja Qatar. Hao ni mashabiki nyuma yangu, ni mashabiki kindakindaki, mabibi na mabwana. Kwa wale ambao bado hamja download application ya Wasafi, basi ingia www.wasafibet.co.tz. Hapa tunaelekea kuangalia game safari hii. Ndio. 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 Ndio.
Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaanza kuweka komenti zao, wengine wakimshauri Mwijaku hiyo ni nchi ya watu, wengine hana akili. Kila mmoja ameweka komenti yake kulingana na alivyoiona video hiyo na kuielewa. Na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tutazame komenti za wadau wamesema nini. Kama huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: atapigwa shaba wewe unaweka foleni. Atapigwa shaba we unaweka foleni, lakini aibu naona mimi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, eti Jafari, akaweka emoji za kucheka. Walidhani sokwe kumbe mtu. Oh, walidhani sokwe kumbe mtu jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, afu mwambie Katari hawataki hafu na kedi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anaigiza usiku na uchizi wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani Mwijaku anaboa sana, shobo zimezidi da, akaweka emoji za kulia, ni huzuni kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, atafukuzwa kwenye nchi za watu. Atafukuzwa kwenye nchi za watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaiaibisha nchi hawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nchi za watu weupe wanavyotudharau watu weusi, hata asingejitoa ufahamu hivyo. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivyo, aibu walau, akaweka emoji za kulia, mambo mengine hayapendezi wala hayachekeshi. Aibu walau, mambo mengine hayapendezi wala hayachekeshi. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, huna jipya umechunda. Huna jipya umechunda. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hilo sio vazi la Kimasai, hilo sio vazi la Kimasai, acha kutuzalilisha Wamasai nyau wewe. Hilo sio vazi la Kimasai, acha kutuzalilisha Wamasai nyau wewe. Wamasai wanavaa zile shuka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, watakuja kumgonga bure. Watakuja kumgonga bure. Lakini akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, huyu mimi kama ni mume wangu haki tena na mgawa bure kabisa, yani kwanza naanzaje kudeti naye? Ai, simpendi. Oh, hey, Mwijaku, kazi unayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ana mafuta ndugu yangu huko aliko. Oh. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba kamchawi da tunatia aibu sana. Kamchawi da tunatiana aibu sana. Wadau mbalimbali wameweka komenti zao, na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.